Septemba 12 kinga mkono. Wananchi wamesema ndio siku ile ya mtoko.
Na Septemba ya moto.
Eh?
Septemba ya moto.
Septemba ya moto.
Maana tarehe 12 hapo wanakuwa na siku 4 kabla ya ngao ya jamii.
Ambayo tarehe 16.
Tarehe 16. Kwa hiyo nadhani wananchi watakuwa wana nafasi kubwa ya kuona vipaji vyao vipi vilivyoletwa, usajili uliofanywa na uongozi na kocha vile vile Roman ana jambo gani kwenye msimu huu. Nadhani ni mechi nzuri itakuwa na vile vile ni tamasha kubwa. Kwa hiyo ni mwendelezo wa matamasha yale makubwa ya Tanzania, na kwa mpira wetu nadhani ni hatua kubwa.
Yeah. Makubwa.
Kwa hiyo nawapongeza, ratiba imekaba sana, lakini bado watu wametafuta nafasi ya kuweka tamasha na tamasha linakuja hili. Kwa hiyo mashabiki wao huwezi kuambia nini cha kufanya, wanajua cha kufanya. Cha msingi, kwa sababu najua tamasha linaambatana na jezi, wauzaji jezi wazianze kuziuza mapema ili watu sio siku za mwisho tena watu wanakabana mpaka inakuwa vurugu hadi ile
Waende katika event hiyo wamependeza.
wamependeza. Yani ndio maana yake waende wamependeza na jezi mpya za msimu huu. Sio unachukua jezi za msimu mitatu iliyopita.
Kweli.
Jezi mpya za msimu huu ili unaiongezea klabu mapato vile vile.
Kabisa.
Ni sehemu ya kuiongezea mapato. Kwa hiyo nadhani wananchi wanapaswa kujitokeza kwa wingi kwenye tamasha lao, wavae jezi za timu yao mpya wanunue. Basi
Jezi mpya ishatoka kwani?
Sawa.
nadhani inakaribia kutoka.
Ni kweli, na wakati tunatazama hii tarehe 12 kuwa ni siku ya wananchi, lakini tuangalie mtiririko wa matukio katika mwezi huo wa 9.
Ishatoka.
Septemba 9 kuna Tanzania na Congo, lakini pia Septemba 10 Simba Day, 12 siku
Tanzania na Kongo nini? Tanzania na Kongo nini?
Tanzania na Congo.
So mechi za kufuzu nani hizi za World Cup.
AFCON. World Cup.
Kama sio World Cup ni AFCON.
Haya, na tarehe 12 ndio wananchi, tarehe Septemba 16 ngao ya jamii. Haya matukio yote matatu, manne, japo hii ya tarehe 16 ilisema tu itafanyika Dar es Salaam. Uwanja bado.
Uwanja utapatikana tu, si chani itakuwa imeshaisha.
Uwanja Dar es Salaam, uwanja Benjamin Mkapa.
Chani itakuwa imeshaisha.
Benjamin Mkapa sasa itakuwa hapo hapo.
Sawa, sasa
Kama Simba Day itafanyika Benjamin Mkapa. Ya Wananchi Day itafanyika Benjamin Mkapa. Kwa nini mechi ya ngao ya jamii ambayo ndio msingi wa msimu mzima wa ligi ambao wao wanafanya ifanyike nje ya Benjamin Mkapa?
Wa msimu.
Nadhani itakuwa sehemu sahihi zaidi.
Sawa, na hizo mechi za qualify itakuwa Benjamin
Mkapa. Uwanja unaweza kwa sababu tumeona mashindano wanacheza sasa.
Ubora wake utabaki pale pale.
Utabaki kwa sababu kuna distance ya muda hapo.
Siku tatu nne.
Yeah. Viwango ambavyo vimewekwa pale. Ulimsikia siku ile Mheshimiwa Naibu Waziri anakuambia ni mpaka elfu mbili na ngapi? Miaka sijui miaka 10 baadaye.
Ubora wa nani, wa uwanja,
Yeah. Miaka 10 baadaye kutoka marekebisho yamefanyika.
Yafanyike.
Yes. Kwa hiyo maana yake kitu kikubwa ni yale marekebisho ambayo yamefanyika. Kwa hiyo ni kuangalia tu na kuutunza. Ukiwa na watunzaji wazuri na waangalizi wazuri, maana yake hakuna kinachoharibika. Unaweza mkapiga back to back pale na maisha yakawa yanaendelea vizuri tu. Na bahati nzuri mpaka saa hizi tulipofikia hapa sijaona matumizi mabaya ya uwanja kusema kwamba umeharibika kwa kiwango ambacho hakikubaliki tena au unahitaji marekebisho makubwa, sio? So na bahati nzuri fainali haichezwi Tanzania. Fainali inachezwa Kenya.
Ya Chani.
Yeah, maanake mpaka sasa hivi tunavyozungumza, maanake utakuwa kumesalia mechi chache sana ambazo zitakuwa zichezwe, yes.
Mechi mbili, mechi mbili.
Kwenye Benjamin Mkapa?
Mechi mbili, robo finali na nusu finali.
Yeah, robo finali na semi final.
Na nusu finali.
Yeah, na huwezi kusema kwamba hizo mechi mbili zinaweza zikauharibu uwanja kwa kiwango hicho. Na bado watakapomaliza manake mkandarasi au wasimamizi wa uwanja watarudi kazini na kuweza kufanya marekebisho kwa sababu ya hizo ratiba Septemba.